Kama mtakuwa mnakumbuka vizuri, niliwaletea update fulani hivi kuhusiana na hali halisi alionayo sasa hivi Zuchu. Sasa na niliwaambia kabisa ukweli kwamba mama yake alisema ama alifunguka pale na ile video niliyowekea kuhusiana na kwamba kile ambacho kiliweza kumtokea Zuchu kwa upande wake ndio kilikuwa mara ya kwanza, ni alikuwa hajui chochote ambacho kilikuwa kinaendelea kwa upande wa Zuchu. Sasa huko Zanzibar unaambiwa kwamba mambo yamekuwa sio mambo tena kwa upande wa mamake na Zuchu. Inavyosemekana kuna balaa zito ambalo lipo mamake na Zuchu baada ya kufahamu ukweli na update mpya hapa juu ya kile ambacho ameweza kuyatamka. Ni maneno mazito kidogo, lakini hata mwenye pia nimejaribu kuwaza tu na kufikiria, naona kabisa ni kama vile inashangaza kwa namna fulani hivi. Pengine kwa upande wako wewe inaweza ikawa ina sound tofauti kabisa. So acha nikupe update hii hapa hivi, alafu utakuja kuniachia comment yako kutokana na hiki ambacho kinaendelea. Lakini yote yote ni kuhusiana na mchakato mzima wa kile ambacho nilikuja kukuambia kwamba Zuchu anakipitia sasa hivi kwenye video zilizopita. Kwa wale ambao waga wananifuatilia, basi I hope mtakuwa mnaelewa kile ambacho nazungumzia hapa. Kwa hiyo tuanze tu moja kwa moja mwanzo mpaka mwisho kupata kufahamu ukweli wote juu ya kile ambacho mamake na Zuchu sasa alikuja kukizungumza akiwa katika hali ya majonzi mazito zaidi, tofauti na ile siku ambayo niweza kuletea ile update ya mara ya kwanza kabisa hapa hapa kupitia channel yetu ya Bongo Vibe. Kama ulizikosa video zilizopita, please rejelea hapo kwenye channel yetu hii hapa ya Bongo Vibe. Jaribu kuscroll kwenda chini huko utakutana na video inayomhusu mamake na Zuchu pamoja na Zuchu, ambayo utamsikia mamake na Zuchu alivyokuwa anaongea mwenyewe kabisa. Nilikuwekea video alivyokuwa anaongea na kuhusiana na hali halisi ambayo mwanae anapitia sasa hivi, na kusema kwamba ilikuwa ni kitu ambacho hata yeye mwenyewe alikuwa akijui, na inaonekana mwanae amehifadhi mengi sana moyoni mwake. So ukipitia hapa chini kwenye channel yetu hapa ya Bongo Vibe utaweza kupata hiyo video, lakini hapa ngoja nikupe hii update mpya kuhusiana na kile ambacho ulikuwa ukijui juu ya kile ambacho sasa hivi kina happen kule Zanzibar kwa mamake na Zuchu. Sasa mimi naitwa Gabi Official, naomba nikukumbushe muda wangu maana kabisa pengine ulikuwa bado hauja subscribe, na ukicheki chini ya hii video unaliona neno limeandikwa subscribe, fanya kulibonyeza. Baada ya hapo like video, kisha kwenye comment section utakuja kuniachia maoni yako. Tumia sekunde moja tu kubonyeza neno subscribe unaliona chini ya hii video. Baada ya hapo tuanze moja kwa moja mwanzo mpaka mwisho ukapata kufahamu ukweli wote juu ya kile ambacho kinaendelea sasa hivi upande huko kwa mama yake na Zuchu. Sasa kama unakumbuka vizuri, ni kwamba kwenye ile video niliyowaletea mama yake na Zuchu alikuja kushtushwa sana na ile taarifa ambayo Zuchu alikuja kumpa kuhusiana na ukweli wa yale yote ambayo ameyaweka moyoni. Sasa this time around huko Zanzibar ambako inasemekana Zuchu yupo pia kimapumziko, na niliwaambia pia kwenye video moja iliyopita kwamba inasemekana itabidi awe anapata ampate psychologist ili mwisho siku akae karibu yake. Sasa katika hali ya kushangaza mamake na Zuchu ameweza kuangua kilio huku akisema kwamba kwa namna inavyoonekana basi mtamuua mtoto wangu. Haya ni maneno ambayo yamenukuliwa kutoka kwa mamake na Zuchu ambapo alikuwa anasema hivyo baada ya kuona kwamba kumbe mwanae ameficha mambo mengi sana, lakini ndio hivyo tena anaugulia kimya kimya, na hali inavyobadilika basi mama yake unaendelea kuwa mzigo kwake, kwa sababu kwa sasa hivi Diamond yuko na mishemishe zake, Zuchu yuko Zanzibar kwa mama yake, alafu ukiangalia mama yake na Diamond pia ni kama vile hajapay attention sana kwa upande wa Zuchu. So Zuchu yuko nyumbani kwao, alafu mama yake ni kama vile anaona kwamba haya yote yanayotokea ni sababu ya ndoa yake ama mahusiano yake ambayo huyu mtoto wake yuko nayo sasa hivi, na ndio maana yanapelekea haya yote yanaweza kutokea mpaka sasa hivi. Sasa mama yake na Zuchu yupo katika hali ya sintofahamu na anaonekana mtu mwenye majonzi sana all the time, kiasi kwamba inafika time itabidi tu apate watu wa karibu sana wa kuweza kumfariji na kumfanya ajisikie kawaida. Lakini kinachomuuma zaidi ni Zuchu kuweza kukaa muda mrefu na machungu ambayo kwa nini hakumwambia mama yake wakati ingewezekana mapema tu kila kitu kingekaa poa. Pengine ni kwa sababu ya upendo ambao alikuwa anampenda Diamond Platnumz na mpaka sasa hivi anavyompenda. Mimi na wewe tunaweza kuwa tujui, lakini una maoni yapi kuhusiana na nini ambacho unaweza kumshauri Zuchu kwa hiki ambacho anafanya mpaka mwisho siku mama yake anapitia? Jua mpaka kufikia hatua mzazi wake kuona analia, ni dhahiri kabisa kwamba anajaribu kufeel yale maumivu ya mtoto wake na vitu kama hivyo, anaona mambo ni magumu zaidi. So comment yako ni ipi kuhusiana na hiki hapa hivi? Naomba tuambie chini ya hii video, lakini usisahau kusubscribe kwa ajili ya kupata updates mbalimbali.